Kiongozi ambaye mimi namfahamu muda mrefu na bahati nzuri ni mpya, hahusikani na haya ambayo wananchi wanadai. Kwa tengeneza timu, njoo uniletee matokeo mimi mwenyewe, alafu tutafanya uamuzi. Sasa ndio nilikuwa nasema ndugu zangu, Mtwara oye! Mtwara oye! Naomba tuelewane. Kuna njia za kutatua haya hizi kero. Hamuhitaji kuanza kutishia watu kwamba tuue. Mama Samia hakuchaguliwa kwa ajili ya kuua mtu. Mama Samia amechaguliwa kwa ajili ya kutetea haki za wanyonge. Na mimi niwaambie, mimi kamwe kamwe siwezi kuwa makamu wa rais wa kuonea wananchi. Ninachowataka kwenu, na wataka utulivu. Nimewaambieni ziko njia za mazungumzo. Mkuu wa mkoa yuko hapa, nimeshamtaka tenge siku moja kila wiki kuzungumza na wananchi, kupokea kero zao. Sikilizeni basi. Sasa kama mnazungumza hivyo, kama mnazungumza kwa, nimewapeni utaratibu. Nyewe watu wa ajabu kweli. Yaani nawaletea na timu huru ya kuangalia hili jambo. Sasa mnapiga kelele, tutaelewanaje? Tutaelewanaje? Nimewapeni fursa ya kuleta timu huru kabisa kuja kuangalia hili jambo. Sasa mkelele zote za nini? Naonekana hamtaki kusaidiwa. Nimekuja hapa kwa ajili hiyo. Haya, Mtwara oye! Mtwara oye! Wapeni ushirikiano hawa ambao ninawatuma kuja kuliangalia hili swala. Sawa eh? Haya.